Tuko hapa kwa mara nyingine tena, sisi ni wanagossip wenzako, karibu sana. Mimi ni Sami Baby na kisha kwamba nakuwa na ndugu yangu, tunakupa ile kitu ambayo bwana itatoa ule uchafu kwenye masikio yako, ya masikio yatatakata vizuri.
Mhm. Yeah.
Bwana Chinchi.
Kwa sababu kazi inatulea na ndo kazi zetu hizi za umbea umbea zinatuweka mjini, zinatufanya tupate njuruku.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo
Dusko.
kuna namna fulani tunaona na tunachokiona hatuwezi kukalia kimya, lazima tuwe nacho hapa kukidiscuss na kukizungumza ili kuona kinakaaje sawa kwao na kwetu, au unasemaje?
Mm. Ndio. Kinaga ubaga.
Ehe.
Sasa hiki ambacho nataka kukizungumza hapa sio mara ya kwanza kukisikia, kiliwahi kuzungumzwa pia kwamba kati ya wazazi wenza hawa wawili hawako karibu.
Mm.
Yaani tulitegemea kuwaona na watu ambao wako karibu sana, lakini huwezi kuwaona wako karibu, nikimaanisha wazazi wa wanandoa wawili, Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz pamoja na mzazi wa Bi Zuhura Othman ama Zuchu, huyu ni Mama Khadija Omari Kopa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Khadija Kopa. Eh. Na hii ni kweli kwa muda mrefu sana tumeona ukaribu kwanza wa Khadija Kopa na Zuchu. Tulikuwa tunaona Khadija Kopa na Diamond, namaanisha hivyo.
Ndio.
Kabla ya Zuchu kuwepo pale kwanza, umenielewa vizuri. Kwa hiyo tuanze kwanza Khadija Kopa na Diamond, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio mechi kama tulikuwa tunaiona hapo, lakini baadaye tukaja tukaona sasa Zuchu na Diamond, umeelewa vizuri.
Ndio.
Baadaye sasa tukaja tukaona hawa wawili, au sio bana, wazazi wawili kati ya mama Dangote pamoja na Khadija Kopa, ule ukaribu wao hauko sawa, yani namaanisha kwa muda mrefu, kwa hizi stori zote ambazo tulikuwa tunazizungumza hapa, hawapo karibu, hata picha ya pamoja.
Yes.
Nimejaribu kupita hata kwenye mitandao ya Instagram ya Khadija Kopa, nimejaribu kupita kwa mama Dangote, sijaona hata selusi ya picha, na tunaambiwa kwamba Diamond na Zuchu wamefunga ndoa. Umeelewa vizuri?
Na hata kwenye hizo picha za ndoa hatukuwaona wazazi wakiwa pamoja.
Yeah.
Ndio.
Kwa hii kuna baadhi ya mashabiki wa Mbeya wanataka kujua ama kuna tatizo.
Tatizo ni nini? Kwa sababu unaambiwa hawa wazazi wawili hivi wanaitanaje? Hawa sio mkwe.
Mm.
Wanaitanaje hawa? Unajua kila kabila lina design ya kuita. Nyie kwenu kule Pemba mnahitaji, yani wakikutana mzazi wa mwanaume na mzazi wa mwanamke wanaitanaje?
Mimi bana sija experience sana hiyo, lakini mi naiona kama inakuwa kama ni wakwe sijui ni yani hivyo, yani sija experience
Hivyo kwa sababu kuna moja ya kabila niliwahi kusikia wanaitana Kivele. Kivele.
kivele urafiki.
Nadhani kama sio watu wa Morogoro huko, Morogoro huko Kivele, yani ndio wale sasa, wale wazazi wa bwana na bibi harusi wanavyoitana wenyewe.
Aha.
Yaani mzazi wa mke na mzazi wa mume. Lakini kuna kabila jingine kama kanda ya Ziwa huko wanaitana Sanzi.
Sanzi. Kiswahili sasa tuje Kiswahili.
Kwenye Kiswahili sasa hapo sasa mpaka tukatafute kamusi sio leo. Kiswahili wanaitanaje hawa? Labda utuambie pia huko kwenu wazazi, yani mama wa bi harusi na mama wa bwana harusi wakikutana wanaitanaje kwenye comment hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa turudi kwenye story yetu bwana.
Mhm.
Kuna mazungumzo ambayo aliyafanya, mahojiano ambayo alifanya Mama Khadija Kopa kuzungumzia hilo, na akasema kwamba yeye na Mama Dangote wako sawa, hawana shida.
Mhm. Mm. Ndio.
Sawa. Na sababu ya wao kutokuwasiliana ama kutokukutana mara kwa mara kwa sababu Diamond mwenyewe hajaamua kumkutanisha Mama Zuchu pamoja na mama yake.
Kwa hiyo Diamond ndo anafanya maamuzi ya kukutana na, yani yeye ndo anatoa, yeye ndo mtu wa mwisho anatoa final say kwamba lazima mimi niseme wewe ndo ukutane.
Inawezekana.
So taratibu.
Kwa nini?
So taratibu.
Utaratibu ni nini?
Unajua mkishakuwa familia moja, umeelewa vizuri? Hauwezi kusema eti Diamond au kuna sababu ya kuto kuonana au kuonana, umeelewa? Labda tuseme labda kuna sababu nyingine ambazo tofauti na Diamond.
Jamani, tena ipi hiyo tena jamani?
Ehe, tuzungumze ukweli. Kama kuna sababu nyingine mimi nitakubaliana nayo, lakini si eti kuonana Mama Dangote asionane na Khadija Kopa kwa sababu Diamond hajasema. Hii naona kwetu kama haijakaa sawa, kutakuwa kuna source nyingine ambayo inatufanya sisi tukae hapa na bado hatujajua source gani.
Nyingine.
Kila mmoja tuje kwenye Udhaifu wake.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua sababu ni nini, tuangalie udhaifu wa mtu fulani. Tuanze kwa Khadija Kopa.
Mm.
Umenielewa? Khadija Kopa mimi namuona kwenye upande wa udhaifu, labda mwili ule, mwili mkubwa nini, itakuwa labda
Okay. Mwili unamtia uzito.
kwa labda unamtia uzito hata kutembea au kutembelea familia na nini. Kija kwa Mama Dangote tuweke hapo, kuna sababu gani? Mama Dangote tunaona ashakuwa anatilafiana sana na baadhi ya wanawake au wakwe zake ambao wanafika pale. Sijui sasa hapo, umeelewa? Tumeona kwa wasanii tofauti. Tuanze na nani huyu? Hadija, nani huyu? Nisaidie, Tanasha Donna.
Tanasha Donna kutoka Kenya.
Yes, na nani mwingine? Zari, umenelewa?
Zari the Boss Lady. Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto, umenelewa?
Mm.
Tuanze kwenye mfumo huo, lakini pia tuje kwenye Hamisa Mobeto hapo, umenelewa?
Mm.
Uliona kabisa kama huko kuna kichuki fulani kinatengenezwa kwa Hamisa, umenelewa?
Hamisa na Mama Dangote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata Mama Dangote kuwa karibu na mama yake na Hamisa.
Na Mama Dangote. Yeah.
Mhm.
Sasa kwa Khadija Kopa na kwa Mama Dangote hapo shida nini? Kwa sababu watoto tayari washaunga urafiki na mapenzi na ndoa kabisa, inaonekana kwamba kuna ndoa tayari imeshafungwa, lakini jamani, hata zile posti kuishiana au ule urafiki, umenielewa?
Ndio. Hata ile kukutana tu kwa bahati mbaya jamani.
Yeah, kwa hiyo mimi nahisi kuna namna hapo ipo inapita chini chini, sijajua sababu kuu ni nini.
Mm.
Kama hamna sababu, kwa nini hata hatujamuona Khadija Kopa kuingia hata kwenye mjengo pale?
Kwa sababu yameshagafanyika matukio mengi pale nyumbani. Mfano kuna kipindi walikuwa wanasherehekea birthday ya Mama Dangote ilifanyika. Tutegemea kumuona hata Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa anashiriki pale.
Mm.
Ishatokea ile issue ambayo ilifanyika kitu gani sijui, Zuchu akampa mama yake zawadi ya gari.
Mm.
Tutegemea pia tuone kwamba hapo Mama Dangote hata anampongeza hata mwenzie kwamba hongera bwana, umezaa chema.
Yeah. Mm.
Mbona kipindi kile cha nyuma cha mahusiano ya Diamond na Wema Sepetu mambo yalikuwa ni mazuri yanaenda kabisa.
Mm.
Yani tulikuwa tunaona kusema Mama Dangote vile ambavyo yuko karibu na Wema, shughuli za kina Wema unamwona anatokea sio na nini, lakini imekuja kuwa tofauti kwa wakwe zake wengine.
Yeah.
Mfano kama sijui kama ishawahi kutokea labda hii ya kwenda South Africa kweli anaenda, lakini sidhani kama kipindi ambacho mama yake na Zari kipindi bado yuko hai washawahi kuwa sehemu, yani kuwa karibu na Mama Dangote, hatuna uhakika.
Mm.
Lakini pia tukizungumzia issue ya Tanasha Donna, sijui kama pia Mama Dangote ishawahi kwenda hata kwao Tanasha Donna, yani ukweni kwa Nasibu, ukweni kwa Diamond, unaona kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaangalia hapo tunaona kwa sababu Mama Dangote labda huenda ni mtu ambaye hana ule utaratibu wa kusocialize na familia za wakwe zake.
Na mimi kwa ufahamu wangu mdogo ambao mimi nafahamu, unajua kabisa Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi mzaa chema wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Mm. Ndio. Mm.
Khadija Kopa asili yake ni Mzanzibari, umenielewa eh?
Mm.
Mama Dangote asili yake ni mtu wa bara au vipi eh?
Kigoma moja hiyo, Muha.
Kigoma hiyo. Yeah. Kwa hiyo kuko kuna namna fulani ya ule urafiki. Mimi naamini mnapoingia kwenye swala la ndoa au kwenye swala la mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume kunakuwa tena kuna udugu, na hasa mnapohalalisha ndoa.
Mm. Ndio.
Udugu unaanza kwa mtoto na mtoto, si ndio eh?
Yes.
Ambao wanapoanzisha mahusiano, maana yake namzungumzia Zuchu na Diamond, na baadaye unakuwa udugu kwamba wale tayari washakuwa mwili mmoja, wameoana na Mama Dangote pamoja na Khadija Kopa wanatakiwa waonekane katika ile hadhi fulani ya kuibeba familia, udugu fulani ambao wa kutunzana.
Mm. Mm. Mm.
Tunaelewa kwenye sherehe zote, kwenye harusi zote, wale ndo wanakuwa kama mapatna.
Yeah. Mapatna fulani wapambe watoto wao.
Ehe. Yeah. Na tuzo wanakuwa sometime hata wanaweka mashindano ya kugawa tuzo kwa watoto wao.
Mm.
Hiyo hatujaona. Sasa sijajua, inawezekana Mondi kaamua kufanya vitu hivyo siri, kuna surprise inawezekana ikaja, sika tunaporoja tu hapa, lakini litatengenezwa baadaye, watu wakaiweka hii harusi yao ikawa official.
Huenda. Kumbe kuna jambo.
Lakini kinamna yangu naiona kuna haja mapema Kujuliana hata hali, salamu kwa na hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaelewa kuna mambo ya kualikana, labda tusubirie Diamond ataweka.
Wewe unaambua atakosana wawasiliane. Iftar labda. Eti mpaka kuwasiliana ndo mpaka Diamond jamani aamue kwamba muwasiliane.
Ndo mimi
Japo Mama Khadija Kopa yeye alizungumza akasema kwa sababu sio utaratibu, yani wale ni wanandoa kwenda kwenda, si unaelewa yani.
sasa si utaratibu, si utaratibu vipi? Kuna wakati lazima mnakuwa mnatembeleana kama familia.
Hivi chini nikuulize kitu kiumbeumbeu, tukiangalia kati ya watu wawili, Mama Dangote na Mama Khadija Kopa, unafikiri hapo kati yao nani ambaye hataki kuonekana anajishusha kwa mwenzie?
Unajua
Yaani kwamba tuseme tu ile mtani mtani, nani ambaye hataki kumshobokea mwenzie?
yeah, mimi kwa upande wangu simjui zaidi Khadija Kopa, ila namjua kama mama yangu Khadija Kopa kwa sababu tushai kufika kwake napajua, nadhani tulizungumza.
Ndio. Wewe tena.
Ehe, napajua kuna Suma Kopa, kuna Zuchu, kuna Omar Kopa, umeelewa, na wengine wengi ambao wako pale. Khadija Kopa hajawahi kujishusha.
Hajishushi kwa mtu.
Ye, kwa sababu yule ni naweza kwenye taarab, ukizungumzia kwenye taarab vidole juu.
Tusisahau kuwa yeye ndo queen. Queen wa mwambao.
Yeah, kwa hiyo ameanza mziki wa taarab muda mrefu sana. Nadhani hata Mama Dangote alikuwa anamsikiliza Khadija Kopa.
Kwa hiyo means kwamba Khadija Kopa ametangulia mjini kitambo kabla ya Mama Dangote. Yaani kajulikana kitambo. Of course.
Yeah, iko hivyo.
Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo kwa ukubwa unamuona Khadija Kopa pale yupo kwa ukubwa fulani yuko pale, yani iko hivyo. Hata Diamond alitoa ngoma na Khadija Kopa na inaitwaje? Nasema nawe.
Na nasema nawe.
Umenielewa? Kwa maana aliomba kolabo ni mtoto wa nani?
Yes. Wa Mama Dangote.
Yeah, kwa hiyo tunaona nani mkubwa. Kwa Mama Dangote ana cheo chake kupitia mtoto, kazaa chema, kazaa mtu maarufu mkubwa, na ukimzungumzia Diamond namzungumzia mtu ambaye amejipata, amejipata na amejipata.
Yeah. Tena.
Kwa hiyo kwa sababu tunamuona mashamra shamra yake, tunaona hana shombovu, tunaona yani tunashuhudia matukio yake, kila kitu anachokifanya Mondi tuna.
Umeipiga vizuri hiyo.
Kwa hiyo Mama Dangote amepata hiyo nafasi, na uzuri zaidi Diamond ana mapenzi sana na mama yake, na mama pia alikuwa anatoa support kubwa sana kwa mtoto wake. Umenielewa?
Na ndivyo ilivyo hata kwa Zuchu na mamake.
Yeah. So inawezekana ubishani fulani wa kuzaa, unajua ubishani fulani wa kuzaa chema, inaonekana hapo.
Watoto wa mama.
Mimi au wanatambiana hivyo.
Watamu. Yes.
Tuje kwenye hapo, inawezekana wanatambiana mimi na mtoto wangu mtu mkubwa tu. Na mimi sasa huko kuna pande mbili, huyu msanii alafu anakazaa tena na si msanii, kuna wasanii.
Hata mimi wa kwangu ni mkubwa tu. Msanii. Alafu na kuna huku wasanii na kuna huyu.
Sasa huyu tutasubiri akina Tiffah Dangote hapo baadaye, au si bana?
Ila Ching umenifurahisha. Alafu na nini ni shemeji eh?
Nani?
Diamond eh?
Diamond shemeji kwa nani?
Si shemeji yetu. Asijua sisi sote tunatoka Zanzibar.
Shemeji.
Asijua sisi kaka Zuchu alikuwa rafiki yetu.
Unajua iko hivi, kuna kipindi Diamond Zanzibar watu walikuwa wamkubali.
Unaona? Okay.
Yeah, unaipata hiyo?
Yeah.
Zamani bwana, kipindi cha nyuma hivi Diamond alikuwa akija anafananishwa, watu wanafananisha kati ya Diamond na Alikiba. Alikiba anaweza akachukua kijiji chake kikubwa sana, umeelewa?
Lakini Diamond
Sasa hivi Diamond kwa nyumbani sasa hivi ka take over kwa sababu watu wanamuita shemeji, na siku zote bana, siku zote unaambiwa sehemu ambayo ulikuwa ukubaliki ukioa utakubalika tu. Kwa hiyo sasa Diamond sasa hivi naona anajua kutembelea upepo wake.
Kwa hiyo amshukuru Zuchu.
Sina la kusema hapo kwa sababu Zuchu
Kwa hiyo Zuchu kampa upepo Diamond wa Zanzibar.
yes, hapo tena naweza nikasema hivyo.
Zuchu kanyunyizia Diamond marashi ya Pemba.
Marashi.
Haya, kwa sisi wa Pemba Diamond ndio shemeji yetu. Sasa tutafanya nini sasa? Tutakataa?
Hatuwezi kukataa.
Hatuwezi kukataa.
Ya, lazima tu kama ni kiu au sio bana, upige funda tatu za maji ukate zile kiu.
Jamani, huyu ni Chingi ana maneno, msisahau kwamba anatoka kule kule.
Umeelewa? Iko hivyo. Mimi kwa kumalizia hapo sana.
Yep.
Mimi naona kama kuna ugomvi kati ya hizo pande mbili, umenielewa vizuri. Siku zote hata kwenye ndoa Inawezekana ndo chanzo watu wanagombana, kumbe mifarakano kati ya wazazi wawili. Umenielewa? Inaanza labda kutambiana tu, mimi wewe uniwezi, matashtiti, unajua.
Una nini?
Inawezekana kama hayo mambo yapo, basi washakuwa watu wazima bana.
Wayamalize.
Ehe, kama hakuna basi yasiwepo.
Yasiwepo. Na sisi tunatamani sana mtembeleane.
Lakini pia tunatamani kuona kabla huu mwezi wa Ramadhani haujamaliza, tunatarajia kuona kwa macho yetu yote haya mawili, umeelewa, tuone hata picha ya pamoja.
Yes.
Hapo ndo tutamaliza utata. Bila hivyo utata utabaki kuwa pale pale.
Hapo sasa picha yenye watu wangapi? Wanne. Au na baba tumweke hapo.
Yoyote yoyote, kama itakuwa picha ya watu wanne, sio itakuwa karibu, ndio tutakuwa tumepata ushahidi hata wow.
Ndio. Lakini hapana, bora picha ya watu wawili. Yaani wao wawili. Sababu tukililiwa tutaona kama vile wameenda kwa ajili ya watoto. Wao wawili tuwaone. Na sio picha tu umepiga tu hivi mapozi imesimama kama mjeda. Kuna ile mwenzangu wewe kumbatiana kidogo.
Kuna
Kuna ile kidogo mmekaa zenu piga story ambayo video tunaziona clip.
ndio nakuelewa.
Si unanielewa vizuri?
Yani kuna moment fulani lazima ziwepo. Sasa ukiona hizo moment hamna, pia tutaangalia kwa sababu watu wa kuzumu hapo. Inawezekana tu watu wanakaa bana, pigeni picha, au ambaye amekaa na kamera yao huku na huku anatafuta tukio, zinaunganishwa picha au amepiga picha. Hapana, kuna yale mapicha ambayo unajua kabisa watu wanahagiana ile kikike, unajua ile lo, mtu akiongea na wewe unajua kabisa ana yeah, mtu anaichukua anajua kabisa haya hivi ndio tulikuwa tunahitaji.
Mwenzangu. Yaani hivyo yani.
Bila hivyo itakuwa kuna shida.
Kuna issue nyingine nilisikia akizungumza jambo kuhusiana na swala zima la sherehe. Anasema ndoa ilifungwa lakini hakufanyika sherehe, japo wote walikuwa wako busy, wakasema wako busy na kazi hawezi kufanya sherehe. Sasa sijui ni kweli.
Yeah, hiyo mimi nilizungumza hapo nikasema labda tusubirie kuna chochote kinaweza ikatokea. Umenielewa vizuri? Kwa sababu hawa wanaweza wakatupa sisi content ya kuzungumza baada ya wao kufanya iko kitu kwa mapema.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Inawezekana Diamond anataka kufanya hilo jambo lake kwa ukubwa zaidi, kualika watu kutoka tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, umenielewa, kuipa uzito. Na ukiangalia hawa ni wasanii, umenielewa? Ukiangalia kwamba hawa ni wasanii na wana watu wao. Kwa hiyo jambo kama hilo wameona bora lifanye kimya, hata wakija kuleta mbele za watu wanajua kabisa halina udogo, na tunajua kwamba Diamond anaga show.
Mbovu. Leo ulikolala jana ulale na leo. Sawa, tumezungumza hayo kuhusiana na swala zima mahusiano mazuri kati ya Mama Dangote na Mama Zuchu ambaye ni Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa muziki wa taarabu nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Unajua hatuishi Tanzania tu, ni Afrika Mashariki.
Kabisa.
Tumezungumza mengi na sababu ambazo zinawafanya wao kutokuwa na mawasiliano ya mara kwa mara ama kutokutembeleana, tumekujuza hapa. Lakini kubwa zaidi, huenda uko na maoni yako utujuze hapo, drop comment yako. Lakini kubwa zaidi, Chinga atakujuza nini cha kufanya kabla ya kudondosha maoni yako.
Ehe, hii haipendezi kabisa, sio kwa mama Dangote peke yake na kwa
Bi Khadija Omar Kopa.
hata wewe uko nyumbani huko mama, umenielewa? Muonyeshe ushirikiano na wazazi wenza, na hii kwa faida yenu wenyewe, kwa sababu watoto mtawatengenezea utofauti kuona kwamba hakuna maelewano.
Ndio. Yeah, kwa sababu zakatokea bwana, tumegombana mimi na wewe tumegombana Chingi, mama yako hasemi ni mama yangu, nashindwa kumpelekea kesi zako.
Na siku zote sikwambie bana, na tunaambiwa hii kwa kumalizia, mama ni muhimu sana katika dunia, na mke ni muhimu sana katika dunia, na mume ni muhimu sana katika dunia, na baba, si ndio mume?
Na baba. Sasa kuna mume, kuna mke, kuna baba, kuna mama.
Yani mimi nikizungumza kwa ufupi hapo, si umenielewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna wakati lazima ushirikiano wa pamoja kwa familia uwepo.
Muungano.
Yeah, bwana, chakula cha pamoja labda ni lunch, dinner, sana sana inakuwa ni lunch dinner, umenielewa?
Jamani, kwani hawa wajifunze kwenye tamthilia za Kituruki inavyokuwa. Mbona tamthilia za Kituruki zilivyo? Yaani zinafundisha kabisa.
Familia za Kituruki, za Kihindi, hata sisi wenyewe familia zetu hivyo yani, hiyo ndo namaanisha.
Za Kihindi pia. Kuna familia zipo.
Bana, asante, umepata kitu ambacho tumekizungumza hapa kwenye The Gossip Table, na tumezungumza kuhusiana na Mama Dangote pamoja na mkali wa taarabu hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kabisa.
Namzungumzia Mama Khadija Kopa, si ndio eh?
Omari Kopa. Mimi nimezoea hiyo na nipenda kuisema hiyo Omari.
Omar Kopa, Mungu amrehemu jamani.
Kuna mtu mwambie aseme Omari.
Nade ah ah nade ah
Ah. Hivi Omari Kopa tunaliimba ao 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 wacheka ao.
ah ah dum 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 dum. Ai bana, ni hatari sana, inanikumbusha vitu vingi sana.
Nasema sipendi ushambenga, si ndio hiyo eh?
Ngwendu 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 lile ah wote.
Bwana mimi kifaa cha hapo kumaliza. Sawa, tufollow pia Instagram pile tunapatikana kupitia 69Mediatz, bila kusahau TikTok.
Yes.
Mimi hapa kule Instagram Patricia02 unanipata kwa uzuri chini.
Mimi kwenye Instagram natumia kwa jina la Ching League in the Town, yeah.
Kule TikTok awote.
TikTok awo.
Imeisha hiyo.
Yeah, asante kwa kututazama, tukutane tena wakati mwingine. Au sema hii ni 69 Freestyle, pia tutakuwepo hapa baadaye, au sio?
Bye bye. Noma sana.